Kamili. Wakati umefika sasa wa kufanya makuu ya siku ya leo. Kwa mamlaka niliyopewa na mama kanisa, saa hii saa 5 natangaza rasmi kwamba ninyi kuanzia sasa hivi parokia. Asante, asante, asante. Naomba tuketi. Nichukue nafasi hii kumshukuru aliyekuwa paroko Baba Ngimba, aliyekuwa paroko ndio hapo ndugu yangu paroko mstaafu wa pale, amefanya makuu, amefanya makuu. Alikubali muwe Kigango, muwe parokia teule, na leo kwa moyo radhi kabisa anakuja kukabidhi uparoko. Kwa hiyo namshukuru yeye pamoja na halmashauri tendaji ya Inyasi wa Loyola wako, naomba waje. Kamati tendaji Inyasi wa Loyola, karibu mbele. Ndugu zangu wapendwa, wanakamati halmashauri tendaji parokia Inyasi wa Loyola, naomba niwapongezeni sana kwa jinsi mlivyoshikana na baba paroko na jinsi mlivyoendeleza mahali hapa mpaka leo wanaweza kuwa watu wazima wanaojitegemea. Naomba tupige makofi ya nguvu sana. Paroko mstaafu anasiwaambia wazee wengine. Sasa kwa sababu wengine mnaona mara kwanza watataja jina tu ili mfahamu walikuwa kina nani.
Peter Kirigiti, makamu mwenyekiti halmashauri ya Walei.
Emmanuel Olomi, mlezi wa kamati hii.
Festus Mazengo, katibu wa halmashauri ya Walei.
Beata Katabazi, mweka hazina halmashauri ya Walei.
Asante, naomba turudishe nafasi yao viongozi. Karibuni. Sasa paroko mteule, naomba usogee mbele hapa Baba Masele. Kwaheri mwalimu. Utapata nafasi jioni. Njoo, njoo, naomba. Haya, paroko wenu mpya pamoja naye naomba wasaidizi wake wawili, Padri Chamgongo na Padri Novatus. Hawa ndio viongozi mapadri wenu mmewaona. Niombe sasa halmashauri tendaji iliyokuwa ya Kigango waje hapa. Sasa hivi ninavyoongea wao ni halmashauri tendaji ya parokia mpya. Songa mbele kama askari. Kwa hiyo hamwezi kuwaleta kwa mbombo nyingi. Wawili upande huu, wawili upande kule. Mama, kaa kule. Mama njoo. Kaa kaa. Haya wapendwa, hii ndio safu yenu ya uongozi wenu. Kwa wale ambao mwafahamu vizuri, mwamsikie Mwenyekiti pamoja na viongozi wapya wakisema neno fupi kabisa, tujitangaze jina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naitwa Adola Beatus Due, ndiye nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya walei Kigango. Asanteni sana. Ni parokia teule. Tulianza Kigango, baadaye parokia teule. Karibuni sana wageni na asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Lea Makoye, ndio nilikuwa mhazini wa parokia teule.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Wilbrod Bahitwa, makamu mwenyekiti iliyokuwa parokia teule na sasa parokia kamili. Asanteni sana.
Jubilei 2025. Kwa majina naitwa Geoffrey Akitanda, nilikuwa katibu msaidizi parokia teule ya Mtakatifu Peter Claver.
Sasa wapendwa, hawa wote kwa pamoja watakiri imani Katoliki kuonyesha kwamba wako tayari kuishi imani Katoliki na kuwaongoza kwa misingi ya kanisa Katoliki. Watasali wote.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Na kwa kitendo hicho tumekamilisha. Naomba turudishe kwao kwa makofi ya nguvu.